Tumbo inafura kabisa. Sikuli, sikunywi maji. Hapa General Hospital kila siku ni 400 kulala kwa kitanda. Na ukitibiwa maybe unaweza hesabiwa ikuje 2400 kwa siku.
Kila siku familia nyingi zinajipata kwenye umaskini kutokana na gharama ya matibabu.
Tulifikia kiwango tukawa hatuwezi kujiweza. Tukaita majirani, kanisa, fundraising. Nafikiri zilitoka around 40, sijui ilikuwa 40, ilikuwa 47 I think. Na hadi wa sasa hatujamaliza hiyo pesa.
Afueni kwa Caroline ilikuwa kuanzishwa kwa mpango wa huduma za matibabu bila malipo katika kaunti ya Makueni, huduma ambazo katika kaunti zilizosalia ni ndoto tu. Serikali kuu sasa ikijiandaa kubadilisha hali ili kutoa huduma za afya kwa gharama ya chini kwa kila mwananchi.
Universal health coverage means that we as a country desire that all our people have equal access to quality health services without suffering financial difficulty where they have to sell their assets in order to pay for health services.
Hatua ya kwanza ya kufanikisha hayo ni kubuniwa kwa jopo kazi ambalo limepewa jukumu la kutoa mapendekezo kuhusu huduma za matibabu ambazo zinapaswa kujumuishwa kwenye mpango huu. Hii ikiwa ni pamoja na dawa, vifaa vya matibabu, kando na kutathmini gharama ya huduma hizo sasa na katika siku za baadaye.
We have to make choices on where to start and then over time improve.
Kaunti nne zimeteuliwa katika majaribio ya mpango huo ikiwa ni pamoja na Kisumu ambapo inaarifiwa kuathirika zaidi na magonjwa, kaunti ya Machakos ambayo hupokea idadi kubwa ya manusura wa ajali ya barabarani, kadhalika kaunti ya Nyeri ambapo magonjwa mengi ambayo si ya kuambukiza na ambayo huchukua muda mrefu kutibiwa kama vile maradhi ya moyo, kisukari na maradhi ya figo hukiathiri, na katika kaunti ya Isiolo ambako kuna jamii za kuhamahama. Tayari kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha, mradi huo umepangiwa kufadhiliwa kwa njia mbalimbali ikiwemo kutoza ushuru huduma zinazokisiwa kutumiwa na wenye uwezo ili kugharamia matibabu ya wasiojiweza. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.